Kulingana na hali iliyokuwepo hapa, mazingira haya kidogo inashangaza watu wengi, na kwa tukio ambalo linaonekana hapo, watu wengi wanaweza wakaona kwa mazingira ya haraka haraka, lakini kwa marehemu mnavyomuona hapo ni mtu ambaye kidogo akili zake kidogo zimemtoka, na kulingana na hali inavyotokea hapo hakuna mtu mwenye kosa, na gari, marehemu kuingia kwenye gari ni kosa lake mwenyewe, na marehemu au dereva hana kosa lolote. Kwamba ukiangalia marehemu toka anatoka huku juu alikuwa ni mtu ambaye kidogo akili zake zilikuwa yani kama vile zimepungua, lakini sasa unakuja unaangalia kwa mazingira ya haraka haraka, ni mtu ambaye kama kidogo ni stress zilikuwa yani moja kwa moja ukiangalia yeye alijitupa mwenyewe kwenye gari wakati gari linatoka huku Tengeru. Wakati anafika hapo ni mtu ambaye kidogo kama akili zilikuwa hazijakaa vizuri. Kwa hiyo akaamua kufanyaje? Akaamua mwenyewe kujirusha kwenye nini? Kujirusha kwenye gari. Kwa hiyo in short tu kwa haraka haraka, kwa hali pale ilivyo kweli, kwa mtu ambaye hana moyo ambao ni mwepesi kidogo, kweli inaweza ikamshangaza. Na ukiangalia ni mtu ambaye amepasuka kichwa kabisa, na kichwa yani sura haionekani, ubongo wote uko nje na sura kabisa haionekani. Yani kiujumla hapo kinachotakiwa, kama kuna watu wanapata matatizo yoyote ya kisaikolojia kwenye jamii yetu, wanashauriwa kufika haraka kwenye taasisi zile ambazo zinatoa ushauri wa kimatatizo ya kifamilia, au kama kuna matatizo yoyote ya kifamilia, huwa kuna taasisi zozote za kusaidia watu kutatua matatizo yao. Kwa hiyo ukiangalia hichi kitu moja kwa moja ni mtu ambaye labda inawezekana kwenye familia yake kuna matatizo, au ni kitu ambacho kinafanyaje kinatukumba wanajamii wengi.
Ya, mimi kwa jina yangu naitwa Bryson na hii gari imenipita hapo darajani ikiwa inapanda taratibu sana, lakini ghafla nikashangaa mtu anakimbia kwa miguu, anavuka barabara. Nashangaa mtu, mimi nimeshuhudia kabisa amejirusha kwenye tairi, kaingia kwenye gari mwenyewe. Sasa sikuelewa zaidi kinachoendelea, nikafika hapo nikawa nashangaa mbona mtu kajitupa kwenye gari. Basi dereva aliposhuka kwa usalama wake, nafikiri dereva alishuka tu akateremka akaondoka zake. Lakini nafikiri baada kwa muda nikapata maelezo kwamba huyu mtu akili zilikuwa zimeshaanza kumruka. Alikuwa akivaa t-shirt nyeupe akavua akatupa pembeni, akaanza kuongea peke yake. Kwa hiyo ni mtu tu ameamua kujiua. Nafikiri huu hali yake ni mbaya sana, ni mtu kwa kweli, kama ni ajali ni mbaya, kwa sababu ni mtu kakanyagwa ubongo, kichwa kimesagika mpaka hadi macho pia yametoka, mikono yote. Kwa hiyo eneo ambalo limebaki salama pale ni kuanzia kifua kurudi huku kwenye miguu, lakini kichwa kifuani kote kumesagika.
Naitwa Emmanuel Sengeli Matiko Ngese. Tukio hili jamaa kajirusha mwenyewe kwenye gari. Mwanzo alikuwa anavua tisheti, anasema kwamba mnilikoroga, acha nilikoroge mwenyewe. Kwa hiyo dereva hana kosa. Dereva bado ukienda kuangalia gari ilikuwa ndani ya site, ilikuwa nje ya chaki. Kwa hiyo ndo hivyo. Hapo alipo ni marehemu kamwaga ubongo, hapo alipo yani tayari kaishaiaga dunia. Kwa ndo hivyo.
Mimi naitwa Mboya. Nilitokea huku chini nikiwa nimebeba miwa. Kwanza huyu mtu huyu asubuhi nilivyotoka kule Ngulelo, nilikuja na kuja hivi naye yeye anarukaruka huku pembeni ya barabara, anakimbia kimbia, anafika mahali anacheza cheza, anafika mahali mara angalie nyuma mara angalie mbele kidogo, kufika hapa kwa hapa kambi ya chupa, namkuta tena sasa amebadilika, aendi tena mbele, anageuka sasa anakuja nyuma nyuma kwenye hizi nguzo, akigusa nguzo anaenda mbele, akigusa nguzo anaenda mbele. Mimi nikampita tu, mimi nikaja hivi nikapita hapa, nikaenda zangu kuchukua miwa. Sasa wakati mimi narudi sasa hivi hapa, namkuta tena hapa amefua shati, ile t-shirt aliyokuwa amevaa ameitupa pale juu, iko t-shirt yake pale juu. Anakimbia yani kama mtu basi tu, tena anapita kwenye pembeni kabisa na chaki kwa ndani. Anakimbia na kuelekea wapi? Kuja huku, kuja mlimani nani darajani. Sasa mimi nimefika pale juu pale, hapo mahali nimepaki hapo, hapo nimepaki miwa sasa hivi. Nasikia tu amegongwa.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.